Ozo, mambo vipi? Ni Mr. BM. Katika somo la pili leo ni Microsoft Word. Yeah. Kama hujaangalia somo la mwanzo, tafadhali angalia video zilizopita. Tuelekeza katika somo la utangulizi wa Microsoft Word. Hapa kama hujui Microsoft Word ndio hii hapa. Yeah, tuliangalia kipengele cha home tab pamoja na insert kidogo, tukaangalia vitu vingi. Kwa leo tutagusia vipengele vingi katika tools ya insert pamoja na draw. Kama vipi tutaangalia design, ila itategemea tunataka tusome kiundani zaidi, kwa sababu lengo kubwa ni ulimwengu umehamia kiganjani. Kwa hiyo hategemei karatasi, matumizi ya karatasi yanaenda kuisha. So kaa tulia, enjoy. Okay. Katika somo la mwanzo tukifungua hapa, nakumbuka tuliangalia jinsi ya kutengeneza headings, heading 1, heading 2, kama hujui angalia. Tukaangalia jinsi ya kuweka hizi drop down menus hizi also. Lakini pia tulijifunza jinsi ya kuinsert table of content kama hivi. Watu wanaandika manual table of content. Kama hujui kaangalia kule chini. Kwa tuliendelea, tukaendelea, tukasema jinsi ya kuweka description kwenye drawings pamoja na charts. Kwa leo tunaendelea, acha tuendelee leo. Kwa leo ni mwendelezo wa somo lililopita. Na leo tutaangalia vipengele ambavyo vilikuwa vimebaki katika tools za home, insert, draws pamoja na design. Tukimaliza hapo imeisha. Okay. Hii ilikuwa ni page ambayo tulikuwa na hizi figures nyingi, so leo tutajikita na tables katika Microsoft Word. So katika tool insert hapa nitaongeza page mpya, karatasi nyingine. Kuna wale watu wa mathematics ananyosha mkono, nahitaji pepa nyingine, so unakuta na makaratasi mengi. Hii ndio jinsi ambavyo unaongeza ukiwa kwenye Microsoft Word. Okay, hii cha mwanzo kuweka table, utakuja katika insert hapa, utashusha labda nimeandika bwana, nataka nifanye roll call ya wanafunzi katika darasa la ngapi? Darasa la maybe tuko mwaka wa tatu sasa hivi, so third year tumebaki watu wangapi? Tulianza tukiwa watu 200 katika kodi ya 2025 2026. Kwa hapo utaangalia una rows, row ndo hizi, alafu hizi ni columns, ndio. So labda nataka hii iwe ni serial number, hii iwe ni full name. Hapa tutapata nini? Labda registration number, au sio? Na signature nitakuongezea kitu cha muhimu. Kuna watu hawezi kusign, kufanya signature kwenye document ya online, nitakuelekeza. Sasa hizo ndo heading. Jina la mwanafunzi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hataki shobo, tuko wanafunzi watano hapo. Kwa hiyo ni heading. So utasema what is this? Hii ni serial number, au sio? Hapa itakuwa ni full name, jina kamili. Alafu hapa itakuwa ni registration number. Alafu hapa hii itakuwa ni signature. Lazima watu wa sign kwenye ulimwengu wa teknolojia. Sasa ili nisogeze huu mstari hapa, nitakuja tu nita highlight. Unaona hii cursor ndio unakuja ku highlight somewhere popote, una drag unasogeza huku sasa, au sio? Serial number inakuwaga ndogo tu kama hivi, au sio? Full name hii inakuwa ina cover sehemu kubwa kidogo. Registration number pamoja na signature. So hii pia unaweza ukaamua usogeze kwa mbele kidogo, au sio? Yeah, maisha yanaenda hivyo. Haya, nini kingine? Sasa hizi heading zote hapo. Kwa ukiweka cursor hapa, unaona ilivyoelekea hiyo row ya mwanzo, left click hapo ume highlight. Ile siku nilikwambia hujui ku highlight, leo umeelewa. Na baada ya kumaliza ku highlight hapa, ukimaliza kuweka table itakuja kwenye table design, lakini sisi target yetu tunataka tuanze ku hatuhitaji tu design sana table, lakini tunataka tu deal na content iliyoko ndani yake. Kwa hiyo tutarudi katika kipengele cha home tab kama kawaida. Nikihitaji kuzialign center is headings nitaziweka hapo. Tuanze kujaza serial number 1. Huyu ni nani huyu? Mtu wa mwanzo labda anaitwa nani? Huyu jamaa anaitwa BM. Sasa yeah, full name ni BM. Anaitwa Barak Malima. Haya, registration number 27 433 labda T 2025 whatever. Signature tutakuja tuangalie jinsi ya kuiweka.
Lakini namba mbili labda anaitwa nani? Huyu anaitwa John Jefferson. Registration number yake ni 27. Kwa yale matumizi ya copy na kupaste, hauna haja ya kuandika yote. Kwa mimi nita highlight hapa, then nita control C. Hiyo ni shortcut ya kufanyaje? Control A una highlight, una highlight zote. Control V ni una paste. Kwa maybe nitasema huyo Gerald ndo alikuwa mwanafunzi anayefuata baada ya BM, kwa ilikuwa ni 4. So unajua ziko alphabetical au sio? Yeah, itategemeana pia na mfumo kwamba wewe unataka uandike mfumo ambao wanafunzi registration number zao zinakuwa zina zingatia kitu gani. So we don't know kwamba hicho ni kitu gani. So hii pia unaweza ukaileta iwe center, lakini mwanafunzi wa tatu maybe tuzingatie na gender. Maybe anaitwa Esther Madu, ndo nani huyo? Kama kuna mtu anaitwa Esther Madu atanisamee, mimi sijakusudia. Kwa likewise huyu alikuwa na mwanafunzi wangapi? So far is concerned, so hatuzingatii maybe ni watano, so we don't think of. Wa sita anaitwa Azaria Denyo na mwisho anaitwa Muhammad Sahada. Mcheka nini? Mcheka jina langu? Yeah. Haya. Huyu tena bwana ni wa tisa, alafu huyu hapa ndo alikuwa ngapi? Wa sita. Kwani sita ipo? Okay, tumemaliza. Kwa ukifanya hivi highlight and then ukaja ukaweka middle, manake haya majina yote yatakuwa aligned at the center. Lakini ukiweka hapa yatakuwa aligned mwanzoni. So ita depends pia na wewe target yako ni ipi, yawe aligned katikati au yawe aligned mwanzoni, ipi ni nzuri kwako. So you will decide yourself. Okay, nini chengine? Hii nita align hapo. Baada ya kuandika hivi, hii table ukija hapa, umeona, ukija hapa una select table nzima na kuonesha trick. Ukicontrol C ukacopy table nzima, ukaja hapa ukafungua Microsoft Excel, nakupa trick, ukaja ukapaste hapa hivi, kipaste, umeona? Umeelewa eh? Au na zoom tu, umeelewa? Tutafika huko, sijali. Kwa zinaingiliana, unaweza ukatoa table katika Microsoft Excel ukaileta katika Microsoft Word na ukaipaste ikakaa vizuri unyama, au sio? Okay, nini chengine? Leo sitaki kutumia muda mrefu sana. Baada ya kuweka hivi, nataka nikueleze baadhi ya settings. Nime highlight hivi, moja ni copy nikapaste kwenye Excel, lakini ya pili nataka tuje kwenye table design. Kwenye table design hapa utategemea labda kama unataka uweke nakshi au niko mbali sana, labda unataka labda table yako iwe na design fulani hivi unyama, labda unataka iwe ni wewe sasa, au sio? Wale jamaa wenzangu na mimi wale watu wa si maofisini nini, ndio inakuwa hivyo, au sio? Kwa ni wewe mwenyewe. Kwa kuna tools nyingi ambazo pia unaweza ukaamua, maybe unaweza ukaamua uweke shading pote au kama unaweza ukaamua ufanyeje, mstari wako border iwe na maybe iwe dotted, au unaweza ukaamua uchukue sample labda whatever, ni wewe mwenyewe uta decide kwamba unataka table yako iwe na design gani. Lakini pia apart from design unaweza ukaamua uiondoe ile design ambayo ulikuwa umeiweka au whatever, ni wewe mwenyewe utakavyokuwa unahitaji kufanya. Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye upande wa signature. Lakini before tujafika kwenye signature, nataka ni highlight hii hapa table and then uta right click then uje insert caption. Sasa tunataka tufanye naming. Hii ni table automatically imegundua, so table utaweka labda nitasema kwamba hii ni roll call. Kwa hiyo insert itakaa wapi? Above. In short, table zote zinakaa juu. Kwa maybe nitatumia Poppins haipo, enter haipo. So actually Times New Roman, let's use it, lakini ikuze kidogo iwe 12, and then kama kawaida hizi zingine utafanya mwenyewe also, yeah. Zingine zitabaki kama kawaida tu. So ukishaweka table, ukisha ukienda kule uka kumbuka unavyoongeza page, actually page number pia inaongezeka. Kwa katika kipengele cha insert unaweza uka insert table kitu cha mwanzo, lakini pia unaweza uka insert picture. Maybe unaweza ukaja hapo ukasema kwamba the following, kwamba wanafunzi wafuatao, students description, labda unataka uelezee sasa kwamba huyo BM ni nani. Namba moja uka mention. Sasa hapa kwenye ku mention pia tukirudi hapa kuna vitu kutumia hapa, so unaweza ukaamua u mention kwa kutumia namba maybe ABC, au unaweza ukaamua utumie 1 2 3, ni wewe sasa hapa. So nitatumia 1 2 3. So nikishaweka hapo nitakuja ni insert picha. Kwa hapa picha una option mbili, either ukachukua online picture au uchukue kwenye device. So mimi nitachukua kwenye device, kwenye kompyuta kama hii. Nitakuja kwenye vitu vyangu vya kudesign, so nitakuja kwenye reserve and then kwenye stores, maybe nataka nimuoneshe kwamba BM ndo kumchizi hapa hivi. Huu ndo BM. So ikishakuwa kubwa hivi, njoo huku chini, drag, vuta juu. Umeona ilivyoipunguza eh? BM wetu anapungua kama hivyo. Huu ndo BM, Mwanetu sana huyo. Au sio? Yeah. Kwa naweza nikakati, nika enter 1, nika paste hapa. Haya. Kwa hapo ukishaweka hapo, maybe unataka uelezee kwamba huyu jamaa anaitwa BM. The next utatoa maelezo sasa about BM. So maelezo utatoa wapi? Nakupa trick nyingine katika hili somo, matumizi ya ChatGPT pamoja na DeepSeek. This is not cheating kwa wale watu ambao wanahisi kwamba hii ni cheating. Hii sio cheating, ila ni mbinu ambayo dunia imefika huku. So mimi napenda kutumia sana Firefox kama nilivyoeleza kwenye somo lililopita. Kuna kitu kinaitwa DeepSeek mtandao. Huu mtandao wa DeepSeek. Kwa hiyo utafika utaingia hapa, hii ni wa China ndio maana unakuwa predescribed kwa Kichina, lakini matumizi yake ni ya Kiingereza. So hapo lazima login, lazima uingie kwa kutumia email, lazima ume create account au you create account, tukakufundisha create account katika somo lingine, lakini kwa sasa wacha tuendelee. Kwa mimi nitachagua email yangu hii, so na account mimi nime login, kwa mimi nita continue kama BM. Okay, hapa nitakachoenda kukifanya nitamwambia write for me. DeepSeek iko deep kuliko ChatGPT. Kwa wale watu ambao wanatumia ChatGPT, hii DeepSeek ipo deep kwa upande wangu, to my views. Kwa hiyo namwambia write for a description of a student. Sasa ataniuliza mwanafunzi gani na nini na nini. Mimi nitamwambia kutokana na maswali ambayo ataniuliza. A student is at a core, si mimi sielewi. Tutachumba basi hivi ndo tunataka sisi, au sio? Bwana andika sana huyo. Sasa usipomuelekeza kwamba kuandikia kiasi gani anaandika mengi sana. Ene, sio mbaya. Wacha tuendelee. Sana naye. Kwa mimi nita paste hapa, nisha copy. Kwa nime paste, tuassume hii ndo kweli kwamba tunasema kwamba BM labda is a student. Labda kama mimi is at sijui alichokiandika, lakini tuassume ndo sawa. Kwa kama hivi ndo sawa, kwa BM huyu ataelezewa hapo mpaka mwisho. Kwa hii unakumbuka tulisema kwamba inabidi umodify ile ilingane, au sio? Hata hii lazima zilingane, angalia huko hazijafika mwisho, hazija align. Kwa lazima i align. Hapo tunaanza kwenda sawa. Kwa hiyo nimekufundisha ku insert caption na ku insert table, si ndio?
Huyu pia unaweza ukamuinsert caption, labda ukasema hii ni image ya nani? Ya BM. So far itakaa chini. So far ni table, kwa hiyo lazima akae chini. So ni figure, eh? Uta insert caption. Kwa vile ni figure, hii sio table, kwa hiyo utamwambia this is figure, kwa hiyo itakaa below, anajua. So utamwambia hii ni kwa ajili ya BM na itakaa chini. Na vile vitu vingine vyote tunavizingatia. Kama unataka uweke center, lakini pia labda kama BM unataka umweke center ni wewe, au sio? Yeah, ndio inakuwa kama hivyo. Okay. Kwa hiyo utaelezea na wanafunzi wengine hadi mwisho. Hapa mimi nilikuwa nataka nikuoneshe namna ya kuinsert pictures. Lakini pia unaweza ukaamua labda umefika hapo umeelezea, kumbe unaelezea maboksi, lakini sisi hatukuelewi maboksi gani sasa. Kwa hiyo unataka uchore box. Labda umepewa assignment huko kuchora sijui pie chart, sijui ni vitu gani. Sasa hili box unaweza pia ukalifanyia udambu udambu. Hizi ni shapes. So ukija kwenye home tab una option ya kuinsert, I mean kwenye insert tab una option ya kuingiza shapes. Kuna maumbo mengi. Wale wazee mimi wa algorithm. Unazijua zile algorithm mtazisoma, sijui decision, sijui mambo gani gani, sijui mtasoma yale, sijui start, sijui processing na vitu gani sasa, sijui kwenye ma rectangle. Labda mnachora sijui mayai, maumbo gani sijui. Sasa haya maumbo pia unaweza ya kuya custom. Ukiwa katika insert, umeinsert shape yako labda kama hii. Uki double click yes, itakuletea option ya kufanyaje, ya kuiformat. Sasa katika format viko vitu vingi, au sio? Unaweza ukaamua hii shape ibaki tu shape ya nje kwa kuibonyeza hapo, maana yake tunataka tu highlight tu huku nje, au sio? Lakini unaweza ukaamua ukaigea color, so uta decide wewe mwenyewe kwamba unataka iwe na rangi gani, si ndio? Yeah. Lakini pia unataka uedit this point, maybe hii usogeze ndani kidogo, itengeneze kama shape fulani hivi, kwa ni wewe, au sio? Mimi siwezi nikakwambia vitu vyote, lakini unaweza ukaamua maybe outline fill ile shape kwa nje iwe na rangi gani. Na sasa nataka hii izunguke na rangi ya njano kama Yanga, kwa sababu mimi ni mwana Yanga. Haya, shape fill maana yake shape zima, lakini shape outline ile ya nje sasa, labda iwe nini? Iwe ni Simba, Simba Yanga, hiyo hapo ya nyuma hiyo hapo. Lakini kuna effect, labda nataka iwe kama inaonekana unyama fulani hivi au iwe na design fulani hivi, si unyama gold kama kidonge cha Python, hiyo hapo. So this will depends on you. Haya, kwa unaweza ukaamua uinsert design tofauti tofauti, lakini pia kuna icons ambazo ndani ni online, lazima uwe linked ili uweze kuzi access. So far hatutaji tuingie deep sana. Unaweza uka insert 3D models, maumbo labda kwenye hii device, au unaweza uka insert vitu vingine sio vya muhimu sana kutumia sasa hivi. Unaweza ukaamua insert chart, labda kwa mfano unataka utumie uweke Instagram. Kwa utachagua hiyo and then uta press okay, atakuchorea Instagram hapa, lakini bado una uwezo wa kuiedit. Kwa kuedit vipi? Una edit kwa kuingiza maybe rangi, maybe unaweza ukaamua uchague. Unajua hivi vitu ni wewe tu, labda hizi values za parcel, si number katika series ni wewe. Kwa unaweza ukaamua uweke mathematical presentation kwenye Microsoft Word. Kwa uta double click hapa ili uweze kuandika hiyo nini heading. Maybe utaandika kwamba this is students progress. Student progress. Sasa student progress hii lazima udecide sasa kwamba itakuwa na rangi gani. Utarudi kwenye home tab and then utaamua maybe nataka decorated kwa black, lakini nataka hii labda hii kama kawaida also yeah. Lakini hata rangi unaweza ukaamua hapa nataka iwe ya hivi au unataka iwe vipi, ni wewe mwenyewe hmm. Haya, unataka iwe na muonekano gani hapa zaidi, ni wewe unaweza ukaamua. Lakini pia na labda kama na vitu vingine kama hivyo. Otherwise Kingine ambacho unaweza uka insert katika Microsoft Word ni videos. Maybe unataka uingize uongeze online videos. So hapa ni links za moja kwa moja kwa access account kama una account ya YouTube, and then hizo videos unakuta labda mtu anafanya presentation and then someone unakutana na video, eh? Kwa ndo mambo yanaenda kama hivyo. Okay, nini chingine cha kuinsert? Katika insert hapa link maanake maybe kama mimi kuna somewhere nimefika nataka niingize link, ndio unaweza ukatumia hii option ya link, labda kama uko kwenye mtandao au labda kama unataka utengeneze new documents una link and then unaingia password na nini. Mambo yote unafanya ukiwa na mtandao, lakini kama wewe ni mwanafunzi lakini kuna mwalimu anakagua anasema ili duara umechora hili bwana hili haliko sawa. Kwa hiyo utaminya comment hapa and then utamwambia dogo ili duara haliko sawa. Ukishaweka hivi anajua mwenyewe. So ukiweka hivyo, ngoja tutoe kwanza. Kwa hiyo ukishaweka hivi, sorry, hivi. Kwa unajua kabisa kwamba BM kafanyeje, a few seconds hours amecomment vipi kwamba ili duara lako aliko sawa. Haya, baada ya hapo nini chingine? Kingine cha kuinsert hapa ni nini? Sioni, labda kama nataka weke screenshot, labda picha, sijui ume screenshot wapi huko, hiyo hapo. Aha, nini chingine cha kuinsert ni header tuelezana bado. Okay. Maybe tufungue new nini hapa hapa tu. Sema labda umeandika umeishia hapa hapa hivi. Labda kama unataka kuingia kwenye new page, so una insert new page. Kwenye new page unataka uinsert heading. Kwa header inabidi uiandike juu kwamba bana, mimi nataka kila nikiandika hapa juu, kwa utachagua mwenyewe nataka pawe na mfumo gani, labda hivi. Kwa mimi hapa nakuwa naandika nini, email yangu. Hayo ndo matumizi yake. Kwa hiyo uta double click and then uta apply. So kila sehemu juu unakuta kuna email. Sasa hapa ndo maybe unaweza ukadecide kwamba iwe na rangi na whatever, ni wewe. So lakini this is how inafanya kazi. Lakini ukitaka uangalie mpangilio wa kazi yangu, njoo katika view and then utacheki navigation panel. So utaangalia kwamba upo wapi, unaelekea wapi, ni nini unafanya, ni ujinga gani umefanya na vitu kama hivyo. Sawa, tupo kwenye insert na kuelekeza tu baadhi ya vitu vya muhimu ambavyo unaweza uka insert. Maybe unataka uandike text box iwe na kwa, maybe unataka ucomment chochote au uandike chochote ambacho is out of scene, nini vitu gani, kwa utaandika and then hiyo unataka ikae wapi, maybe hapa. Sana sana inatumika wakati ambapo una insert signature, eh? Kwa pia unaweza ukai fill au ukai outfill, maybe kwa mfano outfill kwa rangi au none, no outfill maana yake itabaki kama kawaida tu, lakini hapo najua hii ni nilikuwa nimeinsert nini, nilikuwa nimeinsert caption. Okay, lakini huku signature, link, date and time unaweza ukaamua uweke date and time somewhere else. So ni hii hapa. Kwa instead of writing unaingia tu una insert kama kawaida. So vitu vingine ni vya kawaida tu ambavyo unatumia akili ya kuzaliwa, lakini kama unaongea mathematically, labda hapa unataka uweke sheria kwamba this is mathematical language, kwamba hapa ilikuwa bwana ni pi jumlisha ngapi ngapi. Sasa hizo symbols na equations unaweza ukazipata huku. Cha kwanza ni equations, labda nimeandika mathematics, natunga mtihani wa mathematics, nataka niweke equation ya nini? Nataka niweke equation. Kwa hiyo hii ndio mathematical language ambayo unaweza ukaizungumza ukiwa hapa. Kwa Hapo itabidi uandike formula. Maybe nataka niandike sijui, ngoja, nataka niweke formula sijui ya kwa, utakuja insert, niweke formula sijui ya ellipsoid sijui vitu gani. Kwa mfano hapo umepewa hiyo expansion, so ni wewe kuja hapa na customize kitu kimoja kimoja, lakini pia unaweza ukaiandika professional kama hivi, au unaweza uka insert instead of kuinsert hizo symbols na captions, I mean instead of inserting these equations unaweza ukaamua ni insert nini, unaweza ukaamua ni insert symbols. Kwa hiyo zinaenda sambamba, so utakuja insert symbols, ziko symbol nyingi, labda alama si ya alpha, kwa utabonyeza hapa kwenye symbol afu njoo mwambie more symbols, atakuletea dubuana hapa kubwa ambalo ndani yake kuna symbols za kutosha, ila hapo unaweza ukali expand and then ukatafuta symbol ambayo unaitaka. Maybe natafuta sijui theta, alpha au beta, so au natafuta pi, nimeandika kwenye keyboard sioni, so uta insert and then uta close. So hapo utakuta umeandikiwa pi, pi square, sijui pi d square, sijui vitu gani, utavipata vyote hapo kwenye kuinsert symbols. Otherwise kwenye kudraw hapo unaweza ukaamua kufanya wale watu wa art, njoo na sisi tuenjoy kidogo. Kwa kwenye kudraw hapo una peni za aina nyingi nyingi. Hizi ni pens kama inavyoonekana hapa, na hii ni ruler, lakini pia kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ni vya mtandaoni. Kwa hapa somo letu litaishia kwenye kudraw. Labda mimi nataka niweke mchanganyiko wa rangi, nimeamua ni select hii hapa chini, utachagua rangi, labda unasema hivi nikichanganya rangi nyekundu, kwa uta mark maybe this is red and then nataka nichanganye na blue nione napata vitu gani. So kumbe nichanganya blue na nyekundu napata nyeusi. Anyway, hiyo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukadecorate, au sometimes unaweza ukaamua uandike kwa peni kwamba huyu ni BM bla bla bla, au unachora unaelekeza sijui na vitu gani. Umeona? Yeah. Kwa ndo matumizi ya kwenye hivi vitu. Lakini unaweza ukaamua ukasema bana, acha upumbavu, ngoja tufute tuache document yetu ikiwa ni safi. Kwa hiyo utaeleza hapo. Kitu kingine ni nini? Kitu kingine ni kwenye kudesign hapa maybe theme, au unaweza ukaamua hii page nataka niigie rangi gani, labda ya blue. So naona kama kuanzia kwenye home tab, inside draw na design tumeelewana. Kwa mpaka hapo sina la ziada. Kile kitu ambacho kitakuwa kimebaki hatujajifunza zaidi utajifunza katika mfululizo wa masomo. Una comment, una swali, uliza. Unless otherwise, naomba uniruhusu ni update ili nione wapi ambapo tumeendelea na wapi ambapo somo lijalo litakuwa limejikita zaidi. Tuendelea kutokana na maswali yenu. So njoo hapa, toa hiyo. Njoo hapa kwenye table of content. Hapa nataka tu update table of content. So nilikwambia uta update entire. So mwambie okay. Unaona ametuongezea baadhi ya vitu. Hata ile picha ambayo tumeweka BM ile kwa picha BM. Sio ni picha ya BM. Anyway, endelea katika layout reference ili tuweze kujua kwamba tunapokuwa tunafanya APA system, APA styles, zile citation na kufanya referencing, tuna reference vipi? Kuna Chicago style. Haya ni maswali ya darasani kwa wanafunzi wengi sana, lakini kwenye mfumo wa Meris, kwenye kufanya reviews na views, mtu anaweza kusema haya anasaidia nini? Kwa mfano eh? Naweza nikaamua hapa nikamwambia bwana, naomba unisomee, sikiliza, nisomee.
A. Create a new project. B.
Mimi sitaki wewe sasa, namtaka nani yule anaitwa yule mwingine yule. Wapo wengi bwana, David, mimi sikutaki wewe. Kuna yule mwingine yule, kwa hapo kuna option ya kuselect voice kama mtoto wa kike na nini hivyo.
Import data, and C. Enter antenna heights.
Kama speed uelewi utaongeza hapo
If a leap second invalid prompt.
hivyo. Kwa ndo jinsi ambavyo unaweza uka proofread na vitu vingine kama hivyo. Unless otherwise, see you next time. Nimesahau kitu kimoja, kuinsert signature, tutaanzia hapo kwenda mbele. Thank you for listening, Mr. Beam.
Next time. Enjoy.